Na mbali na hayo ni kwamba wakazi wa Kwabulo katika mtaa wa Nyali, kaunti ya Mombasa, sasa wanaiomba serikali kutimiza ahadi yao ya kuhusu utata wa kipande cha ardhi kati yao na kampuni ya Kenya National Assurance. Wakazi hao wakidai kupewa ahadi na rais na serikali ya kaunti tangu mwaka 2016. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Jamani, Wabulo
Kila mmiliki wa nyumba au ardhi katika mtaa wa Kwabulo, kaunti ya Mombasa, amethibitisha kupokea ilani ya malipo ya kati ya shilingi milioni 1 hadi 10 katika kipindi cha siku 90, zikiwa zimesalia siku 45, na kiwewe kwa wenyeji ni dhahiri, kwani muda unazidi kuyoyoma na wanasema hawana fedha za kulipa kampuni ya Kenya Assurance inayodai umiliki.
Pesa ambayo hatujaiona na macho. Wengine ni milioni 1, milioni 2 na zaidi, pesa ambayo hatuiwezi kuilipa na hatutalipa hiyo pesa. Ukweli wa mambo tuzungumze, pesa hatutalipa hiyo, na tunaomba serikali ya Kenya, tunaiomba na naongea mara tatu, serikali ya Kenya naiomba iingie kati, ilipe mabwenyenye wale, ili na sisi tuishi kwa amani, maanake sisi ni walipa ushuru.
Na viongozi wa hapa, kuanzia mbunge wa hapa analala kwa kazi, gavana anajua hii na hataki kuongea. Waje wajitokeze, waangalie kwamba watu wa Kwabulo hamtatoka na mtaishi hapa.
Badala yake wakazi hao wanailaumu serikali kuu na ile ya kaunti kwa kukosa kutimiza ahadi tangu mwaka 2016.
Hiyo ndio kitu ambayo ilipitishwa kwa parliament na president alisema, na governor Hassan Joho pia alisema. Sasa tena kama inageuka tena watu wa Kwabulo waje walipe hii mashamba, ni majabu hayo. Hiyo ambayo ilipitishwa, na wakati huo nilikuwa mbunge wa eneo hii.
Danganywa kule, mliambiwa kwamba serikali ya Mombasa itakuja kuwalipia. Kweli urongo? Na mlilipiwa. Kwa hivyo adui wa kwanza ni hii serikali ambayo iliwadanganya mtawalipia na hamjalipiwa.
Vuta ni kuvute hii imekuwa ikiendelea kwa muda.
Card inaonyesha hadithi ama historia ya shamba kwamba ilitoka kwa serikali ikaingia kwa mtu fulani akauziwa mtu fulani. Huyu mtu ambaye anauza shamba ya Kwabulo na watu wa Kwabulo hawajui huyu ni nani. Kwa hivyo akiingia lazima alete nini? Court order na aje na title deed. Kama hizo mbili hakuna, ni kufurushwa tu, tunawafurusha. Sisi hatuna haja na wao.
Kwa sasa wenyeji wataendelea kuishi kwa kiwewe wakitaraji suluhu ya haraka itapatikana. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.